Sins were taking place in Israel.
Kuna dhambi mbili ambazo zilikuwa katika Israeli.
And the first sin that was taking place in Israel
Dhambi ya kwanza ambayo ilikuwa katika Israeli
was perversion.
ilikuwa ni
Perversion of worship, that is twisting of the wish of the worship of God.
Ni kubadilisha jinsi ya kuabudu Mungu,
Ama kupinda.
Kupinda.
Twisting the worship of God.
Kupinda uabudu wa Mungu.
That is perversion.
Hiyo ndio inaitwa perversion.
And the next thing,
Na jambo hilo lingine,
the next sin that was taking place in Israel
dhambi nyingine ambayo ilikuwa katika Israeli
was injustice.
ilikuwa ni kutojali, Kutokuwa na haki.
Kutokuwa na haki. They were not caring about the poor.
Hawakuwa wanajali kuhusu maskini,
They were not caring for the needy.
Hawakuwa wanajali wenye haja,
And although the nation was doing well,
na hata kama taifa lilikuwa linaendelea vizuri,
there were people who were suffering there.
Kuna watu ambao walikuwa wanateseka pale,
And it was a difficult time for people to accept the message of Micah.
Na ilikuwa ni wakati mgumu watu kukubali ujumbe wa Mika, kwa sababu
Because those many people we are doing well in life.
Watu wengi walikuwa wanaendelea vizuri katika maisha,
And normally when people are doing well in life,
na kwa kawaida watu wanapoendelea vizuri katika maisha,
it is not easy for them to listen to God.
Si rahisi kumsikiza Mungu,
It is not easy for them to humble themselves before God.
Si rahisi wanyenyekee mbele za Mungu.
And therefore, many times when we are doing well in life as they were doing well that time,
Na kwa hivyo mara nyingi wakati tunafanya vizuri katika maisha kama vile walivyokuwa wanafanya vizuri wakati huo,
when we have a home that we can go to,
ambao wakati tuko na nyumba tunaweza enda,
when we know we will eat three meals a day,
wakati tunajua kwamba tutakula chakula mara tatu,
when we know we have clothes to put on,
wakati tunajua kwamba tuko na nguo za kuvaa,
many times it becomes difficult for us to fit into the plan of God.
Mara nyingi inakuwa mzito kutoshea katika mpango wa Mungu.